Ya sisi na Dubai kwenye eneo hili. Nataka niwaambie hapa ndani tuna balozi wa Nigeria. Sisi tuna shirika la ndege. Nataka tupeleke ndege Nigeria. Tumeshindwa kuanza, pamoja na kwamba balozi wa Nigeria yuko hapa na sisi balozi wetu yuko kule, lakini kwenye eneo la aviation hatujafanya kukubaliana. Ndio kwa sababu ndege zetu haziendi Nigeria, lakini tunakamilisha. Tukishamaliza hayo, ndege yetu itatoka hapa itaenda Afrika Kusini, itaenda Nigeria, itarudi hapa. Kwa hiyo tutakuwa na wa Nigeria wengi hapa wakitumia ndege zetu, lakini mpaka tuweke makubaliano ya urushaji wa ndege kati ya Nigeria na hapa. Morocco wako hapa. Morocco hii ni marafiki zetu, tuna balozi na sisi tuna balozi huko, lakini kwenye maeneo mengine mengine lazima tuna ushirikiano. Mimi nimeenda Morocco, nataka tushirikiane kwenye elimu, lakini tumekwama kushirikiana. Nilienda na waziri wa elimu, lakini mpaka tutakapokubaliana kwenye sekta ya elimu, ndio utaratibu wa kawaida. Sasa makubaliano haya huwa yanaweka tu msingi kwamba wewe ukija unaweza kuja kuwekeza kwenye bandari. Akisema bandari, maana yake si kwamba anachukua bandari zote. Mamlaka ya bandari ndio itasema eneo gani wanahitaji. Nataka niwaambie, si tunahitaji eneo la kushusha na kupakia ili meli zetu zisirundikane pale Coco Beach. Na hili nalo tumelenga sana eneo hilo. Kama tunaweza kumpa eneo jingine, labda ajenge bandari kavu, ili akishusha mizigo mingi pale, kwa sababu hapatoshi, basi apeleke kwenye bandari kavu. Na tukiona anaweza, na kama tuna uhitaji. Sasa ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili kuna mambo mawili. Kuna haya makubaliano ya serikali na serikali, tushirikiane kwenye eneo hili, halafu huko kwenye bandari yenyewe huyo tunamtaka aje kwenye eneo gani? Hapo tunapotaka tukikubaliana, ndio naweka mkataba huo. Mkataba bado, hicho ni kitu kingine na hiki cha sasa ni kitu kingine. Naomba sasa tusichanganye vitu hivi viwili na kuleta mtafaruku. Watanzania, serikali yenu ina malengo mazuri sana kwenye hili, na ndio kwa sababu imeleta hadharani. Wala si hatuchukii kusikia maoni yenu, si kazi yetu kuchukua maoni na kuyafanyia kazi, wala hatuchukii kusikia ushauri wenu, wala hatuchukii hizo hofu zenu, zinatufanya na sisi tunakuwa na mwelekeo mzuri, malengo yetu mazuri. Tunataka jambo hili liwe na manufaa kwa Watanzania. Watu wana hofu, wanasema bandari inachukuliwa. Hapana, miliki ya bandari kisheria ya mwaka 2004 amepewa mamlaka ya bandari, na hakuna chombo chochote kitatoa bandari ile kumpa mtu mwingine, bali atapewa eneo afanye hicho tunachotaka kifanye, na tutakubaliana kwa kuandika kabisa. Watu wanasema anapewa miaka yote bila ukomo. Hapana, anapokuja hapo anapewa kwa muda. Hata huyu anayeondoka TITS alianza kwa miaka 15 15, na baadaye akaongezwa miaka 5 na akaongezewa tena ikafanya miaka 22. Tumegundua ameshindwa kumaliza meli, tumesitisha mkataba, tunatafuta mwingine mzuri. Kwetu tunaondoa TITS, tunamweka DP. Hakuna jambo geni, hachukui bandari. Watu wana hofu na ardhi. Nataka niwaambie wawekezaji wote mnaosikia wako Tanzania, hakuna aliyemilikishwa ardhi. Ardhi ya Tanzania ni ya Mtanzania na ni ya umma, na ardhi hii Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio amekasimiwa kuisimamia. Kama kuna mwekezaji atapewa kibali cha kufanya shughuli hapo, anataka kujenga kiwanda, anataka kufanya shughuli za magari, yani ni kumpa tu kibali. Kwenda huyu akija tunampa kibali cha kukaa juu ya ardhi, ardhi ni ya kwetu, na akiwa hapo atalipa kodi, akiwa pale juu atalipa kodi ya kutumia ardhi. Watu wanasema ajira hazitakuwepo. Hapana, TITS akiwa hapo, kwa sababu hachukui bandari yote, ni kaeneo tu. Hako kaeneo kenyewe kutakuwa na waajiri wa Tanzania na wengine walioko huko wanaendelea na kazi zao. Ndugu wa Tanzania, wako wenye hofu wanasema usalama wa taifa hili.
Sisi ana miaka 22 hapa, lakini swala la ulinzi na usalama bado liko pale pale, na yeye anakuwa analindwa na vyombo vyetu, na pale kila kitu kinachokuja kinakaguliwa, na tumenunua scanners mpya ziko 6 zinafanya kazi, kila mzigo unachunguliwa na vyombo vyetu pamoja na uwepo wake. Hata huyu akija, ulinzi na usalama vimebaki pale pale. Kwa hiyo niwatoe hofu kwenye eneo hili wa Tanzania, malengo yetu yanalenga kuboresha uchumi. Hawa wanaotukimbia warudi watumie bandari yetu, na tunaamini huyu kwa kuwa ni mzuri kwenye teknolojia, lakini pia ana uwezo mzuri na anafanya hivyo kwenye mataifa mengine. Sisi tunatamani aje afanye hayo hapa kwenye eneo tutakalompa na kukubaliana. Wakati wa makubaliano naye, maoni yenu yote yatazingatiwa, ushauri wenu wote utazingatiwa, hofu yenu tutaizingatia na tutakuwa makini. Tunataka tufanye hilo ili taifa letu liweze kupata uchumi mkubwa. Niliona niseme haya kama nilivyosema nikiwa Arusha, nikizungumza na waumini wa Kristo zaidi ya 2000. Nimerudia hayo machache ili kuendelea kuwatoa hofu, lakini kuwapa faraja kwamba serikali yenu hii sikivu inawasikia na sisi tunayafanyia kazi. Tunatambua wanazuoni wanaeleza haya na sisi tunazingatia. Wananchi wa kawaida wamesema haya, tunazingatia. Waheshimiwa wabunge wamesema, wameshauri sana na sisi tunazingatia. Wadau, vyama vya siasa vinazungumza na sisi tunazingatia. Muhimu katika hili, wakati wote tunapoendelea na mjadala huu wa bandari usitugawe wa Tanzania, usipelekee tukasambaratika. Tusitumie nafasi hiyo kutugawa kwa namna yote tu, kiitikadi, kidini, kisiasa. Sisi ni Watanzania, ni wamoja, jambo letu ni moja. Serikali yenu itaratibu haya. Kwa hiyo niliona